Na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, na karibu kwenye habari zetu za kutoka mashinani hapa Look Up TV. Lakini kabla ya kulonga nami hadi tamati, mwanzo tupate muhtasari wa habari hizi za kutoka mashinani.
Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
Tumesumbukana miaka na miaka kwa hii njia, watu wanaanguka, watu wanafanya nini tena. Sasa hata ukipanda pikipiki mafuta inaishia hapa, mafuta yenyewe ndio hiyo imepanda. Sasa uchumi hatujui inatupeleka wapi na hii shida ya barabara.
Na sasa hii miaka yote wanasemaga tu ati Musikoma, hata rais mteule huyu amesema Musikoma ishatengenezwa, na hii barabara haijaitengenezwa tangu Kulundu, barabara haijaitengenezwa.
Na kwenye vidokezo, wenyeji wa kijiji cha Navakholo waandamana kulalamikia barabara mbovu eneo hilo.
Deans of the schools of education have been very, very busy looking at the curriculum, organizing themselves to ensure that we are ready for CBC, and that initiative is led by none other than the Dean of Education from the University of Embu.
Kwingineko, vyuo vikuu vyaombwa kutoa maoni kuhusu mtaala wa CBC, wakati huu jopo kazi la kutathmini mtaala wenyewe linaanza kazi. Na kasa apatikana akiwa ameaga baada ya kula plastiki Malindi, hofu ya tanda kuhusiana na uchafuzi wa mazingira.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika. Na tukianza taarifa kule magharibi mwa Kenya ni kuwa wakazi wa Navakholo katika kaunti ya Kakamega wamefanya maandamano ya amani wakilalamikia kuhusu barabara mbovu ya Musikoma kwa kupanda ndizi na miwa kwenye barabara hiyo. Barabara hii ya C41 inayodaiwa kukarabatiwa zaidi ya miaka 30 iliyopita imefanya biashara nyingi kusimama, ikiwemo waendeshaji magari na pikipiki pamoja na wafanyabiashara wa soko la Bushiri na Kakamega.
Tumesumbukana miaka na miaka kwa hii njia, watu wanaanguka, watu wanafanya nini tena. Sasa hata ukipanda pikipiki mafuta inaishia hapa, mafuta yenyewe ndio hiyo imepanda. Sasa uchumi hatujui inatupeleka wapi na hii shida ya barabara.
Na sasa hii miaka yote wanasemaga tu ati Musikoma, hata rais mteule huyu amesema Musikoma ishatengenezwa, na hii barabara haijaitengenezwa tangu Kulundu.
Barabara ya C41 aungane na Mheshimiwa Naibu wa Rais mwenye saizi ni rais wa Kenya Ruto, asola mwenzetu, watutengenezee hii barabara, sababu hii C41 ni barabara ambayo imeimbwa miaka enda ruti, na saa hii ukiangalia hata gari ndio hizi mapikipiki zinakwama. So sisi tunataka hii biashara, ukitaka ufanye biashara vizuri lazima barabara ikuwe mzuri.
Ukweli tunasumbukana. Hii njia ni chafu na tunalia wamama, tuna biashara, hatuwezi kutembea kwa hii barabara. Kwa nini mheshimiwa wetu atutengeneze hii barabara? Tunamuomba tafadhali, pesa tulitolewa, wakasema wanatengeneza, wanaweka lami, na hiyo lami hatujaiona. Ni kwa nini jamani tuteseke? Tunamelala leo njiani.
Na nimetoka Navakholo, barabara kutoka Navakholo kwenda Kakamega ni mbovu. Biashara yetu kama sisi potapota ni biashara ya potapota, lakini imechukua masaa 3 kutoka Navakholo kufika hapa Ingotse. Sasa naomba mheshimiwa alituambia hii barabara kutoka Navakholo mpaka Kakamega itawekwa lami. Tunamuomba kama mradi wa lami bado uko mbali, atuweke, atulimie tu barabara na tuwekee murram. Sisi kama potapota tutafaidika hapo mahali.
Na niko kwa barabara naenda Kakamega, lakini nimekwama. Barabara imekuwa mbaya, haipitiki. Kwa hiyo ningeuliza mheshimiwa wetu ambao yuko angalie barabara. Hii barabara imekaa karibu miaka 50. Kila siku tangu nizaliwe na mbega hii barabara iko na lami. Na haina lami. Sijui lami inakuanga wapi.
Leo kuna biashara, kuna soko huku ya Bushiri, kuna wafanyabiashara wakuu wanaenda kutoka katika mji wa Kakamega, lakini barabara imefunga, kwa hivyo hakuna kitu kitaendelea pande hii. Wale walikuwa na mizigo ya kuuza kutoka katika town ya Kakamega itabidi wamesalia pande ile, na pande hii soko itakwama. Kwa hivyo hatuwezi kuza uchumi wetu kama barabara inakaa namna hivi.
Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais mwenye ako mamlakani kwa sasa atushughulikie hii barabara kupitia kwa MP wetu Wangwe. Alisema kwa soko hapa Ingotse Market ati barabara kama haipiti hatutampatia kura. Sasa amepata kura na hii barabara imekuwa ya muda mrefu sana, imekuwa kitandawili. Sasa naomba Mheshimiwa Wangwe atushughulikie.
Na sasa mtazamaji, kwenye maswala ya elimu ni kuwa vyuo vikuu nchini vimepewa changamoto na kupeana maoni yao ili kuboresha mtaala wa CBC. Naibu mkurugenzi wa elimu ya chuo kikuu Nanjakululu Nambirifuma amesema kuwa vyuo vikuu viliachwa nyuma wakati mtaala wa CBC ulipoanza. Ni usemi ulioungwa mkono na naibu chansela wa chuo kikuu cha Embu Daniel Mugendi na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, wakibainisha kuwa serikali inafaa kuongeza ufadhili wa taasisi za elimu ya juu kwani vinakabiliwa na matatizo ya kifedha.
Environmental greenhouse gas hotspots and climate change adaptation. Dr. Onesma.
We might have been left behind when the CBC train took off. We are the university sector. So where were we? Now there's going to be a review. We have a chance. We have a chance as universities. Let's not be left behind again. Let's take the lead as leading institution of learning in this country and give our views so that it is not scribing the CBC, perhaps the way it was said by Mheshimiwa, but we are going to review. We review it, and we are reviewing before you have the double intake which is coming.
Deans of the schools of education have been very, very busy looking at the curriculum, organizing themselves to ensure that we are ready for CBC. And that initiative is led by none other than the Dean of Education from the University of Embu. So I want to assure the ministry that we are already there, and we are doing our best to ensure that matters CBC, we are very well prepared. And we are looking forward to that task force, and we will contribute fully, and we will be part of it to ensure that at the end of the day, we have a very good curriculum for this country.
Kuwa na challenge kubwa sana ya kufinance institutions of higher learning. Universities mingi sana ziko na madeni mpaka za 2019. Mimi nataka kuambia serikali ya Dr. William Samoei Ruto, mtu ambaye amefika mahali yuko kwa sababu ya masomo, ya kwamba tuweze kupea education kipaumbele na tupee education, institutions of higher learning pesa wanazohitaji waweze kufanya research and development zile wako nazo.
Na kwingineko, mbunge wa Kandara na mwandani wa Rais William Ruto Alice Wahome amevunja kimya chake baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi na mafuta EPRA kuongeza bei ya mafuta baada ya serikali kuondoa ruzuku kwa mafuta. Akizungumza katika shule ya msingi ya Makenji alipokuwa akizindua madarasa mapya yaliyokarabatiwa, Wahome ametetea ongezeko la bei ya mafuta huku akiwasihi Wakenya kumpa Ruto na serikali yake nafasi ya kujipanga, kwani wanafanya kazi kwa bidii kuhakikisha gharama ya maisha inashuka. Kufikia sasa, bei ya petroli imeongezeka kwa shilingi 20 hadi rekodi ya juu ya shilingi 179 na senti 30 kwa lita, dizeli ikiongezeka hadi shilingi 165, huku mafuta ya taa yakiongezwa hadi shilingi 147 na senti 94 hapa jijini Nairobi.
Ninajua ripoti kamili ile rais wetu alipata juu ya bei ya mafuta haingemwezesha kurudisha bei chini, lakini nafikiri hii kwa sababu ni kwa muda mchache, tukubali ya kwamba tutengeneze pesa haraka, ndio hii mambo yote alainishe vizuri, bei ya mafuta iwe ni ile bei tunaweza kununua na kuuzia watu tukiwa tunajua wanaweza kuinunua. Ni tuseme kweli, hii maneno ya mafuta bei kuwa inaenda juu, itaenda tu ifikie mwananchi wa kawaida, lakini mwananchi wa kawaida anajua serikali William Ruto amechukua siku mbili iliyopita. Hatungeweza kumwambia sasa aendelee na ile mipangilio ilikuwa ya subsidy, kwa sababu hata wenye kumanage waziri wa energy na principal secretary wa energy, ile ripoti wamempatia inaonyesha ya kwamba hawezi kuendelea na ile bei ambaye ilikuwa. Kwa hivyo hii ni kwa muda mchache, tuambie Wakenya wasikufe moyo, wazidi kuweka bidii kwa kazi na tugojee serikali itengeneze pesa kiasi ile itawezesha sisi kuleta bei nafuu, kwa sababu yenyewe hata mimi kama mjumbe ninaielewa na ninasikia pia hapo ungumu wa kuinunua, lakini si tunajua serikali ni mpya, tunatarajia mema na tunatarajia tukilainisha mipangilio ya serikali ya kutengeneza uchumi kwa jumla, tutakuwa na pesa kwa mfuko, na pesa kwa mfuko itakuwa ni inasaidia the living cost ambaye mwananchi ameumia sana. Wale walikuwa wanaharibu uchumi bado tuko na wao, lakini sasa tutaondoa wengi wao kwa mamlaka, kwa sababu ni lazima tuweke wale watu wanaelewa mwananchi wa kawaida, yule anasema kazi ni kazi, yule anaamuka asubuhi bila kujua chakula atatoa wapi, yule hawezi kununua paketi ya unga hiyo 250. Huyo ndiye tunatarajia kuondolea mzigo ya maisha.
Jamii ya Ogiek ambayo ilipigania uraia wao na baadaye kutambuliwa kama moja ya jamii za Kenya chini ya utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, sasa wametoa ombi kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto kuwapa nafasi ya uwakilishi katika baraza la mawaziri. Jamii hiyo inasema imetengwa kwa muda mrefu na serikali zilizopita na wamemrai Rais Ruto kutangaza ama kuangazia kwa undani maslahi yao ili kuwafanya wajihisi kikamilifu kama Wakenya. Aidha, wamehoji wana imani serikali ya Ruto italeta maendeleo ya kiuchumi nchini na kuelezea kujitolea kwao kumuunga mkono anapoliongoza taifa.
Yeye ni mtu ya watu yote katika pembe zote ya nchi yetu, kila mahali anajulikana.
Na tunampongeza kwa sababu yeye anatambua jamii ya kiasili, anatambua jamii yoyote ile katika nchi yetu ya Kenya. Sisi tukiwa jamii tuna shida nyingi kwa sababu tumetembea, tumeenda koti, hasa koti ya Afrika, na sisi tumetambuliwa na tunataka aangazie jamii hiyo waweze kupata nchi yao.
Akumbuke jamii ya Ogiek kwa uteuzi, kwa tuwe na representative katika national government. Hiyo ndio tunahimiza kwa sababu juzi wakati wa Jubilee MCA, mjumbe wetu ambaye alikuwa ameteuliwa Bwana Victor Prengei alifutwa kazi mara mbili na akakufia kwa Ruto. Hakuna wakati aliamini kumwaga mishahara yake kwa kusimama na Ruto. Kwa hivyo kwa hii uteuzi ambaye yenye iko mbele sasa yenye wanapanga serikali, hakikisha ya kwamba jamii ya Ogiek wawe wamewakilishwa. Nina haki, tuna haki kama jamii, watatutekelezea na pia tuwe wa kuajiriwa kwa watoto, kwa sababu watoto wetu wamesoma. Tuko na lecturers ambaye wako nyumbani, na tunaomba tuhusishwe kwa hii serikali kwa sababu tulipigia kura 100% kama jamii ya Ogiek.
Kwa sasa sisi kama wamama ya jamii ya Ogiek tumeteseka muda mrefu, tumekosa hata madawa, hatuna mahali hata tunafanyia mambo ya kienyeji. Kwa hivyo tunaomba tu Rais Ruto akumbuke wamama ama jamii ya Ogiek ili nasi tuweze kupata mahali ambayo tutakuwa tukiringa tukisema hapa ni kwetu.
Na sasa tukielekea kule pwani mwa Kenya ni kuwa wanamazingira wanaojumuisha washikadau chini ya muungano wa Progress Welfare Association of Malindi wameingiwa na hofu baada ya kasa kupatikana amefariki baada ya kukisiwa kula plastiki baharini kule Malindi. Kifo cha kasa huyo kimemlazimu maafisa ama kimewalazimu maafisa wa huduma za wanyamapori kuchukua hatua za dharura na kusafisha bahari hiyo kwa minajili ya kuondoa taka ya plastiki ambayo sasa imekuwa tishio kubwa kwa afya ya viumbe hivyo. Akiongoza usafi huo, afisa wa KWS Abu Bocha ameelezea umuhimu wa bahari hiyo kusafishwa kila mwezi kuondoa taka hiyo na amewaomba wakazi kuwajibika na kusita kuchafua mazingira.
Washed by water. This is hawksbill turtle. It has been washed away by water. It seems to be killed by plastics. That's why we clean the beach always. The plastics are eaten by the turtles also. Those white plastics, the turtles think that it's a jellyfish. Special hawksbill feed on jellyfishes. So when they see those plastics, they think that it's a jellyfish. So when they eat it, it expands in the stomach. And finally, it kills, it suffocates and makes death. And it has been washed away by the water to the shore. That's why it's very important for everybody to handle his or her plastics, to keep them in safer place, to save the life of the endangered species that we have. And in fact, these species are very few in the world, and there's a need of us to conserve them. Lakini since tumefanya these organizations tofauti tofauti na kutokana na ushirikiano wa PWAM, imekuwa ni mzuri sana kwamba kila mwezi tunafanya usafi mara moja, na hii itasaidia sana kufanya mazingira ya baharini na kuokoa maisha ya viumbe vya baharini ambazo ziko katika hatari ya kuangamia katika ulimwengu. Mbali ya ufuo, usafi wa ufuo ambayo tunafanya, pia tuko na underwater cleanup ambayo huwa tunashirikiana na diving schools kama Blue Fin ambayo iko area ya Tropical Hotel. Huwa tunashirikiana na wao kufanya underwater cleanup ambayo tunasaidia pia zaidi kama tunapata vitu vyovyote ambazo ziko kwa bahari, plastics yoyote ambayo iko kwa bahari ndani ya maji huwa tunazitoa.
Tunatumia those diving equipments ambazo zinatusaidia kuwa ndani ya maji kwa muda wa kutosha so that we can collect all those trashes in the beach, in the water. Still tunafanya mpaka leo hiyo underwater cleanup.
Na sasa mtazamaji, kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi ni bayana kuwa siku chache zijazo Rais William Ruto atateua baraza la mawaziri. Matarajio ya Wakenya ni yepi na watakaoteuliwa?
Matarajio ya Wakenya kutokana na baraza la mawaziri ambalo litakuwa likiundwa na serikali ya William Ruto ni yepi? Jina langu ni Kariuki Nduati na haya ni makala ya Sauti ya Mwananchi.
The cabinet should be formed by people who have good thoughts and good intentions in their heart for the country.
Kazi wakishapewa wanafaa kufanya kazi yenye wamepewa bila kuegemea upande wowote, iwe walipigiwa kura ama hawakupigiwa kura.
Ninaomba washikanishe Kenya, wasikuwe watu wa kugawanyisha watu, wakuwe watu wa kuweka watu pamoja, na miradi kama iko Western, miradi ifike Nyanza, miradi ifike kila mahali.
Sasa hiyo cabinet, unajua tunaona kuna vijana wengi wamesoma, si ndio? Watu wako na madegree, madiploma, wanakaa mtaa. Hawajaribu kumix hapo, sio achukue tu wazee wale walikuwa kwa hii serikali ingine, tuseme hii yenye inatoka.
Less scandals unlike last time, and people who are actually honest in what they are doing. They have their policies in place, they enact them accordingly, and at least kukuwe na corruption kidogo or none at all if that's possible.
I expect that he's going to focus more on the youth who are jobless and ensure that our economy is a bit advanced in that we are not going to depend from other countries and we are not going to borrow more money from other countries.
Ministers, he should be equal, as in if it's us, the youths, the middle age, as in kukuwe na fair treatment for both of us.
I think anafaa tu kuwa fair and square to everyone. Yeah, so asikuwe like on his side sana, his tribe, aeke kila mtu na kila mmoja wa work pamoja.
I think yafaa kuwe a balance, both youth and everyone, at least kuwe represented huko ndani.
Regardless of age, gender, tribe, all that, I don't think that matters as long as deep down in their hearts they have good intentions.
Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka eneo bunge la Westlands katika kaunti ya Nairobi, langu jina Kariuki Nduati.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ama makala hayo ya Sauti ya Mwananchi naye Kariuki Nduati inatufikisha tamati mwa habari zetu za kutoka mashinani hapa Look Up TV. Nasema shukran kwa kuendelea kuichagua Look Up TV wakati wote ule. Nitakuwa napeana usukani kwake Robert Chacha kwenye makala ya Safu ya Spoti akiwa kwenye chuo kikuu cha Strathmore hapa jijini Nairobi, akiwa anatueleza tu mengi kwenye spoti, hususan spoti za vyuo vikuu pamoja na zile za shule za sekondari. Hadi jioni mwendo wa saa 12:30 kwenye habari zetu za Look Up Taarifa, na kutakia mchana mwema.